Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Ndugu Zangu ni Majini. Hii ni sehemu ya 4. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Basi kwa jinsi nilivyotokea kumpenda sana kwa mara nyingine tena, nilimsimulia kuhusu mama kuwepo nyumbani. Akanitaka tuongozane hadi huko wakamsalimie na kumfahamu pia. Basi tulifika nyumbani na kukuta msichana wa kazi Segito. Akatupokea mimi na Salome mpaka sebuleni. Baada ya salamu nilimuuliza aliko Henry, akasema alikwenda kulala. Na mara mama alitokea kabla sijamuulizia. Mama, vipi, ulilala? Ndiyo naamka. Aha, pole sana mama yangu, huyu anaitwa Salome. Aha, hujambo mwanangu? Sijambo mama, shikamo? Marahaba. Habari za safari, habari za nyumbani? Ah, kwema tu. Mama, abe, huyu ni mchumba wangu ndiye ambaye natarajia kumuoa. Mama alimkazia macho Salome kisha kasema, haya, nimebariki lakini msichezeane. Hakuna kuchezeana mama, Salome alimjibu. Pia nilimuita Segito na kumtambulisha kwa Salome. Salome naye nikamtambulisha kwa Segito. Nilimuuliza mama kama amekutana na Henry. Akaonekana kushtuka, lakini niliona ni sawa kushtuka kwani hakujua kama amefika. Ngoja nimwamshe, nilisema nikitoka kwenye kochi kwenda chumbani kwa Henry. Nilimwamsha Henry nikamwambia mama anataka kumsalimia. Akatoka kitandani akionekana kuchoka sana. Lakini nilipofika sebleni mama hakuwepo, alibaki Salome tu. Yuko wapi mama? Ah, ameingia ndani, alisema Salome. Basi nilimtambulisha Salome kwa Henry. Wakasalimiana na pale pale Salome alianza kumwita Henry shemeji. Nilisimama nikamsimamisha na Salome, tukaenda chumbani tukimwacha Henry pale sebuleni. Kule chumbani nilimuonesha Salome chumba kilivyo. Akafurahi sana akisema anatamani awe mama mwenye nyumba kuanzia siku hiyo hiyo. Nikambusu. Na tulipotaka kutoka tu, alishika tumbo akisema linamkata ghafla. Nikashangaa sana. Nilimuomba akae kitandani hadi litulie kwanza, akafanya hivyo na mimi nilikaa jirani yake. Baada ya dakika 5 akasema limetulia. Tukatoka mpaka sebuleni. Nilimuuliza Henry kama mama alitoka. Akasema wameshasalimiana, amerudi chumbani kwake, anasema anajisikia kuchoka sana. Okay, haina shida, mimi namsindikiza shemeji yako. Ah, sawa kaka. Salome alimwaga Henry tukatoka. Tulitembea kwa kushikana mikono. Njiani Salome aliniambia niende naye hadi nyumbani kwake, nikamkubalia. Salome alipanga kwenye nyumba yenye sebule na chumba kimoja, lakini vidogo sana. Baadhi ya vitu alivibebanisha kutokana na udogo wa nyumba. Hapa lazima uhame Salome, nilimwambia. Sasa baba, si niko chini yako? Wewe ndio utanipangia siku ya kuhama. Kifupi tuliongea mambo mengi sana na Salome. Tukapigana mabusu mazito mazito. Nilitumia kama masaa 3 pale mpaka giza liliingia, nikarudi nyumbani. Nilikuta Henry amelala akimwambia Segito anahisi maumivu ya kichwa. Lakini alishakunywa dawa, mama pia alilala. Hata hivyo wote walishakula chakula cha usiku. Nilichokifanya, niliingia chumbani kwangu, nikatoa nguo na kuvaa taulo, kisha nikaenda kuoga. Niliporudi nilikaa sebleni kuangalia TV, kisha nikaenda kulala.
Usiku nilijikuta nina mawazo kuhusu mama na Henry, kwamba kibinadamu nilitakiwa nikae nao kwa pamoja na kuongea mambo mengi ya kijijini walikotoka. Henry ndiye angeweza kunipa mwanga kuhusu safari ya mama. Itabidi asubuhi nifanye hivyo kabla sijaenda kazini, nilisema moyoni, nikapitiwa na usingizi nikalala. Usiku niliota ndoto bado niko nchini Sweden. Henry kanipigia simu nikaipokea. Shikamo kaka. Marahaba Henry, za uko, mbona kama unalia? Kaka, mama amefariki dunia. Ha, we Henry, unathubutu vipi kumsingizia mama kitu kikubwa kama hicho? Una akili kweli wewe? Kama ni kweli alikuwa naumwa? Ndiyo kaka. Nini? Tatizo lake ni lile lile ulilomwacha nalo. Ha, mnazika lini? Maana mimi sidhani kama nitaweza kuwahi mazishi. Kuna muda wa kuandaa safari kutoka huko kuja huko. Mimi nimekutaarifu kaka, ili ujue huna mama. Simu ilikatika kwa ghafla. Baada ya hapo sikumpata tena hewani. Nililia sana nikaishiwa nguvu. Kuanzia hapo niliichukia Sweden. Ghafla niliamka, machozi yalikuwa bado usoni. Nikajifuta nikiamini nipo Sweden kwenye chumba ambacho nilikuwa nakitumia. Lakini nilipoangaza kulia na kushoto nikagundua niko Njombe na ile ni ndoto tu. Nikanyosha mkono juu kumshukuru Mungu, ingawa nilijiuliza tafsiri ya ndoto ile ni nini, sikupata jibu. Basi asubuhi niliamka nikaenda kuoga. Nilipotoka nilikutana na Segito. Mama na Henry wameamka? Nilimuuliza Segito kabla hata ya kumjulia hali. Mapigo ya moyo wangu yalibadilika kila sekunde moja ilipoondoka kwenye dunia. Kilichonishtua zaidi ni kuona Segito hajibu nilichomuuliza, licha ya kuamini kuwa kwa 100% kuwa alisikia nilichomuuliza. We Segito, sinaongea na wewe au unisikii? Nilirudia huku safari hii nikitoa sauti yenye ukali wa mamlaka kidogo. Kaka samahani. Segito alishtuka sana huku akijitahidi kukaa sawasawa na kunijibu. Henry aliamka kaka. Akaja sebleni lakini akarudi tena chumbani. Mama yeye sijamuona, alisema Segito huku akiondoka kwenda kuendelea na shughuli zake. Karudi chumbani? Ndiyo kaka. Okay, mimi najiandaa niende kazini. Sawa kaka. Wakati wote huo kumbukumbu ya ile ndoto ilizidi kujirudia akilini mwangu, mfano wa sinema kali ya kusisimua kutoka kwa Mel Gibson. Akili ikazidi kuchanganyikiwa. Kwa mara ya kwanza nikajikuta nikiingiwa na wasiwasi mkubwa. Lakini Waswahili wanasema ndoto huja baada ya shughuli nyingi. Sasa kwa vyovyote vile ile ni ndoto tu baada ya kuwaza sana, nilisema moyoni mwangu. Nilichokifanya, nilirudi chumbani kwangu nikaanza kujiandaa kwenda kazini. Nikafungua kabati na kuchagua nguo za kuvaa kwa siku hiyo. Automatiki nilijikuta nikivaa suruali nyeusi, shati jeusi, viatu vyeusi, soksi nyeusi, mkanda mweusi. Inawezekana ilikuwa siku ya kushangaza sana kwangu, kwani nilikumbuka nimevaa sare ya rangi wakati najiandaa kutoka nyumbani kwangu. Basi nilitoka nikitembea kwenye korido kwa mwendo wa madaha. Kufika sebleni nilimkuta mama amekaa. Ha, shikamo mama. Marahaba mwanangu, umeamkaje? Mungu amenilinda mama. Nilimuuliza Segito akasema hujaamka. Huyu binti naye muongo. Si alikuja hapa sebleni akaniamkia, sasa sijaamka kivipi? Wakati mama anasema hayo, Segito alitokea. We Segito, nilimuita. Abe kaka. Wewe si uliniambia mama hajaamka, ila Henry ndiyo kaamka karudi chumbani kwake. Ha.
Mimi sijamuona mama, nilimwona Henry tu. Wewe Segito, utakuwa muongo sasa. Wewe huwa unamwamkia Henry shikamoo? Mama alimuuliza. Hapana, namwambia habari za leo. Sasa mbona uliniambia shikamoo? Ha, mie sikumbuki, ninachojua alikuwa Henry. Haya, kamwamshe Henry. Nilimwambia Segito, lakini kabla hajageuza na kuondoka, mama alisema, ngoja niende mimi. Nilikaa kwenye kochi nikitafakari jambo hili. Hivi ni kweli Segito amwone mama, halafu ajue ni Henry? Mbona haviingiliani hata kidogo? Au mmoja wao anazungumzia jana, mwingine leo? Mara Henry alikuja, lakini bila mama. Mama yuko wapi? Nilimuuliza. Amekwenda uani kama sikosei. Shikamoo. Marahaba, vipi? Ulishaamka kumbe? Ndiyo. Nilimuuliza hivyo baada ya kumwona usoni hana dalili kwamba ndio anaamka. Ulishakuja sebleni? Hapana. Ha, we kaka Henry, hujaja hapa mpaka nikakusalimia za leo ukajibu nzuri? Sijaja mimi, ndiyo kwanza nimeamshwa na mama sasa hivi. Segito, niliita. Abe kaka, punguza uongo wako. Kaka, mimi namaanisha kabisa. Sasa unamaanisha nini? Mbona mwenyewe anakataa na mama pia alishakwambia Henry hajaamka? Bas kaka, naomba samani sana. Usiwe mtu wa kufikiri fikiri tu, nilisema, kisha niliwaaga kwamba nakwenda kazini. Wakaitika wote na kunitakia kazi njema, lakini nilipotoka umbali fulani nikakumbuka nimesahau kitu muhimu sana, nikarudi. Niliingia chumbani kwangu nikakichukua na kutoka. Ile nakanyaga sebuleni tu, nyuma yangu Henry anakuja. Shikamo kaka. Alinisalimia, sikumuitikia, nikatoka. Nikiwa nageuka ili kufunga mlango, nikamuona anafikicha macho huku akielekea kukaa kwenye kochi kubwa. Huyu Henry naye bwana kaiga tabia zote za kingoni. Kila saa shikamo, kila saa shikamo. Akitoka kuoga shikamo, akinywa chai akimaliza shikamo. Nilisema moyoni wakati nakaribia ofisini kwangu. Basi nilifanya kazi kichwa kikiwa na mzigo wa mawazo. Mojawapo ni jinsi nitakavyomuoa Salome, mwanamke ambaye niliamini ni kila kitu kwangu kama ataingia ndani ya nyumba yangu. Lakini ghafla kichwani nikakumbuka kitu. Ha, shikamoo mama. Marahaba mwanangu, umeamkaje? Mungu amenilinda mama. Nilimuuliza Segito akasema hujaamka. Huyu binti naye mwongo. Si alikuja hapa sebleni akaniamkia, sasa sijaamka kivipi? Hivi inawezekana kabisa mmoja wao alijichanganya nini? Mara nikawaza kitu kingine. Shikamoo kaka. Huyu Henry naye bwana kaiga tabia zote za kingoni. Kila saa shikamoo, akitoka kuoga shikamoo, akinywa chai akimaliza shikamoo. Hapo ndipo kwenye kiini cha tatizo sasa. Akili zilifanya kazi za kubaini kuwa kuna jambo zito lilijificha. Kwanza nilikumbuka kuwa Henry aliyeniamkia mara ya pili alionekana ametoka usingizini. Yule wa mara ya kwanza alishaamka muda mrefu. Niliguna kwanza nikiwa na shangaa. Au mle ndani mna Henry wawili nini? Wa mama na wa kwangu. Basi niliazimia moyoni kuwa nitakaporudi jioni nitafanya upelelezi kubaini kitu. Lakini siku hiyo nilikosa nguvu na ari ya kufanya kazi. Saa 9:15 Salome alinipigia simu na kuniuliza nitatoka muda gani. Karibu natoka, kwani vipi?
Nimeuliza tu.
Lakini siku sawa leo mke wangu Salome.
Kwa nini baba? Kuna nini tena?
Nitakueleza tukikutana.
Ni kuhusu kazi?
Hapana.
Nini sasa mume wangu jamani?
Unaniweka roho juu juu yani.
Ah, usijali, nitakwambia.
Okay sawa, basi baadaye.
Sawa. Baada ya kukata simu ya Salome, nilifungafunga makalabrasha yangu na kutia kwenye begi nikasimama ili kuondoka zangu. Kwenye korido nilikutana na bosi wangu. Damas, ndiyo mkuu. Nahisi kama una safari nyingine nje ya nchi. Kweli bosi? Yeah. Safari hii huenda ukaenda Jakarta, Indonesia, au Kuala Lumpur, Malaysia. Bosi, nadhani nitafurahi sana kwa hilo. Namuomba Mungu litimie kwa 100%. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.